Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuruni sana kanisa, Baba Askofu Maboya, wachungaji wote na wazee wa kanisa na washirika wote walioniunga mkono na kuhudhuria maombolezo na mazishi ya kijana wangu ambaye ni wa pili, mzaliwa wa pili, lakini Bwana amempenda zaidi. Nami napenda kutoa shukrani, niseme jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Sunday School hapa wa Morning Glory alisoma lile andiko ambalo mtoto wa Daudi alipofariki akawaambia, leteni chakula hapa nile na kunywa. Akaletewa chakula akala na kunywa. Nadhani alikuwa anasikiliza na mziki mpaka akamshangaa. Akasema huyu ameshakwenda, hawezi akarudi, ila sisi tutakwenda kwake. Haina haja kuendelea kulia, haina haja kuendelea kuhuzunika. Wakati alipokuwa mgonjwa nilihuzunika, nikagalagala kama chatu, nikadhani kwamba pengine anaweza akarudi. Kwa kuwa ameshaenda, basi leteni chakula na kila kitu na mziki weka hapo. Sasa na mimi nikasema jina la Bwana libarikiwe, amekwenda, niende nyumbani mwa Bwana. Na kesho wanafunzi wangu wa chuo cha Biblia, wanafunzi wa chuo cha Biblia, kesho ni mambo yanaendelea, mje msikose. Na wanafunzi wapya wanaotaka kujiandikisha, muone mchungaji Asenga, mjiandikishe kesho, masomo yanaendelea kama kawaida. Asanteni sana Mlima wa Moto, Bwana awabariki.